Kabla ya uchaguzi nilitoa ahadi na kwenda kuzisimamia. Mungu akijalia, nikishaapa tu, nimeahirisha mpaka likizo za mwisho wa mwaka, sababu kuna mambo lazima niyasimamie sasa hivi. La kwanza kabisa ni usafi wa Kariakoo. Kariakoo inazalisha pesa nyingi sana. Hakuna kata inayotusogelea, sio inayotufikia, inayotusogelea kwa mapato, na inachangia pato sehemu kubwa ya manispaa ya Ilala. Manispaa ya Ilala inakusanya nadhani 120 billion per year. Kariakoo kuna pesa nyingi sana TRA wanakusanya na mamlaka nyingine ikiwemo manispaa. Kariakoo ni hub ya kibiashara sasa hivi kwenye nchi hizi za Afrika Mashariki, ukanda wa nchi za maziwa makuu, kuanzia Kenya yenyewe, Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi, Malawi, Zimbabwe, Komoro, Zambia. Ukenda sasa hivi, ukenda wafanyabiashara kutoka mataifa hayo wamejaa hivi, wako madukani wananunua bidhaa, wanaona kwao ni rahisi zaidi kwenda Kariakoo au kuja Kariakoo Dar es Salaam kuliko kwenda Dubai, kuliko kwenda Guangzhou. Zamani walikuwa hawaji. Mwaka juzi nilikwenda Zimbabwe. Kuna rafiki yangu Mwingereza alikuwa anaoa Mzimbabwe, alikuwa anaolea mji wa Bulawayo. Kwa hiyo akiwa Uingereza akaniambia, bwana, lazima uje na nini, mimi sijawahi kuja Afrika, girlfriend wangu unajua ni Mzimbabwe, naenda kuoa kwao kijijini na nini. Kwa hiyo katika marafiki zangu kutoka Afrika nakualika. Mwaka 2023 katoka hapa kata ndege mpaka Zimbabwe, Harare, Bulawayo. Katika maongezi yale, katika shemeji zake mmoja ni mfanyabiashara. Akabwana, kutoka Tanzania sehemu gani? Akambia Dar es Salaam. Bwana, mimi nataka kuja Kariakoo. Hakusema Dar es Salaam, nataka kufuata bidhaa Kariakoo. Kaitamka, nilisikia fahari sana. Kati yote sikuwa na interest ya kugombea. Natembea hapa na mimi nimezunguka zunguka kidogo, hakuna eneo kama Kariakoo. Mapato tunaokusanya, uchumi uliopo pale, biashara iliyopo pale, sasa lazima iendane na uhalisia. Tuusafishe mji wetu. Wale wageni wakija kusema yes, hii ndio Kariakoo, uwe safi. Nilimuomba Mheshimiwa Waziri wa Maji na nashukuru amerudi tena kwenye wizara ile ile. Nilimwalika kwenye mkutano mmoja wa hadhara, nikamwambia changamoto zetu. Kwanza tulikuwa na uhaba wa maji ya matumizi ya maji, akateka action. Lakini Kariakoo mitaro imemwagika uchafu, haipitiki, maji machafu yanatuama, chemba zinacheua. Pamoja na ubora, pamoja na sifa ya kuwa hub ya kibiashara, pamoja na kukusanya mapato mengi sana, tunaruhusu hub ya biashara itoe maji machafu? Waziri akatake action immediately kwa kuwasiliana na watu wa DAWASA. Watu wa DAWASA wakaanza kushughulikia, ingawa bado tunayo changamoto, na akatwambia kuna 200 billion imetengwa kubadilisha mfumo wa maji taka Dar es Salaam, ikiwemo tarafa na mji wa Kariakoo na Ilala yake. Akaelezea vizuri sana, na sisi tunaamini serikali hii itatekeleza. Lakini kwa kipindi hiki tunashughulikiaje tatizo la mitaro? Nyie mnapita Kariakoo, huwezi kutoboa wiki mbili bila kupita Kariakoo. Mmeiona ile hali. Tunazalisha pesa nyingi, lakini tunazalisha uchafu mwingi. Lazima tukasimamia. Tumeomba hizi nafasi kutatua changamoto za watu. Hatukuomba hizi nafasi kuwa diwani umekaa pale, diwani wa kata kubwa wa Kariakoo. Hapana, hapana, hapana. Mimi niwaombe wananchi wenzangu wa Kariakoo, mnisaidie kwenye ajenda ya usafi. Saidiane na madiwani wenzangu manispaa, lakini na serikali kuu, ikiwemo serikali ya mkoa na wilaya. Sisi tuliopata hizi nafasi, ndio wajibu wetu kwenda kumsaidia rais kutatua shida za watu. Jana kaizungumza vizuri, kazi ya kiongozi ni kwenda kutatua shida za watu, kuja na majawabu ya shida za watu. Kiongozi wa kukaa ofisini hayupo. Tutafanya ziara, nitawalika. Shapishwa tu. Kwanza tutatembelea chemba zote na watu wa DAWASA waje na majawabu, hizi chemba tunafanyaje? Yaani hiyo nikishapishwa leo, kesho naanza ziara. Siwezi kukaa katika mji ambao mimi diwani alafu kuna chemba za maji machafu, kuna nuka, kuna matakataka usiku, anakaa wakati mwingine mpaka saa 6, saa 7 usiku hajazolewa. Najua kazi kubwa inayofanywa na viongozi wa manispaa, lakini lazima tukawasaidie. Mkurugenzi na timu yake lazima tukawasaidie. Udiwani wa kuvaa majoho na masuti sasa hivi lazima tuache. Lazima tukatatue shida za watu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, hususan kwa kutenga wizara maalum ya vijana. Wengine mnalichukulia kawaida hivi, yaani mnaliona ni jambo la kawaida kawaida, lakini ile ni dhamira ya dhati aliyonayo ya kusaidia maendeleo ya vijana nchini. Hebu nikwambieni kitu. Toka uhuru nchi haijawahi kutokea marais wote waliopita kutenga wizara maalum na sio iliyojichanganya. Zamani huko tulikuwa nazo wizara ya kazi, ajira, maendeleo ya vijana, wizara maalum tena akaiweka ofisini kwake katika eneo mtakalofaidika nalo, mojawapo ni hili, kuundwa wizara maalum ya vijana. Itumieni hiyo fursa, pelekeni mawazo yenu chanya. Unajua shida ya vijana wengi, sio wote, wanadhani ujana ni rika peke yake. Ujana ni rika lakini na fikra. Guys, unaweza ukawa na miaka 26, 27, fikra zako, maono yako ni kama mzee wa miaka 60. Ujana wa kisasa ni rika na fikra na maono, sio ujana tu wa kuvaa jinsi katakei. Ujana hapana. Fikra zako ni za kijana, una maono juu yako, juu ya jamii yako, juu ya taifa lako,